Ogopa sana mwanadamu anayechekelea maovu ya mwenzake. Siku likimkuta na yeye, basi watu watamcheka kama alivyochekelea wenzake. So bana, katika posti ambazo tulibahatika kuziposti katika mitandao yetu ya kijamii, basi kuna comment ambayo ilikuja na tukashtuka sana. Hii comment iliandikwa na Jamila Doto Zabroni Singers, tena ana follow kabisa, yani ni mtu ambaye amejizatiti kuingia mtandaoni kwa ajili ya kuweza kujibu kile ambacho kinachoendelea. So bana, tulishtuka baada ya kuona comment yake akisema kwamba alinitumia vibaya. Hii ni kutoka kwenye ile post ya video ambayo alikuwa akielezea tukio zima la yeye kujitoa Zabroni Singers. So ikabidi tukae chini tujiulize huyu jamani nani na kwa nini amekuja kucomment. So bana, tukajaribu kuipekua hii channel na tukakutana na mambo mazito. So kuna watu ambao wanaifanya hii video inakwenda viral. Yani hili pia issue la Japhet pamoja na Jamila kwenda viral, basi kuna watu ambao wana create baadhi ya posti kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinawachanganya watu na kuwaweka kwenye tafrani. So hii inakuja vipi? Huyu anayejiita Jamila Doto bana anaposti kwenye mtandao wake wa Facebook ambao ni mtandao mkubwa tu, una zaidi ya watazamaji 29,000, na humo ameweka picha za Jamila kama mnavyoona, na ukiangalia utajua kabisa hii ni account ya mtu fulani ambaye ana hadhi kidogo kutokana na kile ambacho amekicreate, yani inaonekana ni official account kabisa ambayo iko vizuri. So tukajiuliza kwamba huyu ni nani na kwa nini afanye hivyo. Je, ni kweli Jamila mwenyewe kaamua kutengeneza hii account? Lakini tulipokuja kusearch basi tukaja tukagundua kwamba huyu siye Jamila, na kilichotushangaza zaidi ni zile posti alizokuwa akiziposti kwenye mtandao wake wa Facebook. Moja ya posti ambazo aliposti Zabroni Singers na yeye akaja akaiposti, aliposti Japhet kumlazi wa Zabroni Singers na yeye akaja akaiposti ni hii ambayo Japhet amekaa kwenye gari, na yeye aliposti huyu Jamila na akaandika kwamba nilipokuwa Zabron tulizana Japhet kwa uzinzi, mtoto kijana anaitwa Clarion, nimejiondoa kundini. Hii ni posti ambayo aliposti huyu Jamila Doto Zabroni Singers. Lakini kuna posti nyingine akaja akaiposti akaandika kwamba walijificha kwenye Ukristo, kumbe ndo mbwa mwitu, siku yenu yaja. Na hii ni posti ambayo anaonekana Japhet akiwa ameshika mic anahudumu. Posti nyingine aloposti akasema kwamba bila kuficha Marco alikufa na mshtuko wa moyo baada ya kugundua kwamba Japhet alilala na mkewe. So tukaona kumbe huyu yuko serious na anachokiposti. Tukakutana tena na posti nyingine ambayo inasema kwamba Japhet ni mwasherati mkubwa wa Kristo fake. Tukakutana tena na posti nyingine inasema his secret ex, wanaume mbona tamaa kila mbona tamaa hii kitu ni mmoja. Kuna nyingine akasema nakuchukia maisha yangu yote. Kwa hiyo hizi ndio posti ambazo yeye aliziposti kwenye mtandao wake huu. So bana, tunatoa tahadhari na angalizo kwamba kile ambacho kinachopostiwa humu hakihusiani kabisa na Jamila Doto, yani hakihusiani, yani ni maji na mafuta. Kutokana na nini? Hii account inaonekana ni fake, na huyu anayeposti bila shaka ni Mkenya, kwa sababu lafudhi anaotumia utaiona kabisa ni lafudhi ambayo sio ya Kitanzania, na aina ya maneno ambayo anatumia kwenye uandishi wake yanaonekana kabisa hayana ushirikiano. Yani ni mtu anayejaribu kuforce type Kiswahili lakini anashindwa. Kwa hiyo bana, watu wasije wakacomment huku na kumfollow huyu mtu, huyu sio kabisa, yani hahusiani hata kidogo. Kwa hiyo muepukane na huyu mtu, na kile anachokiposti basi msikichukulie serious, mkazidi kupamba moto na vita ikawa kubwa mpaka watu wakashindwa kuelewa kwa nini hiki kinachoendelea kimefikia huku. Kwa hiyo hii account sio account rasmi ya Jamila Doto. So bana, ukitaka kujua account yake basi nenda tu kwenye search pale, andika Jamila Doto, basi utakuta account ambayo ipo active, ambayo ukitazama tu mwenyewe kwenye post basi utagundua huyu ni Jamila. Ni account kubwa tofauti na hii kabisa. Kwa hiyo hiki ambacho kinachopostiwa huku basi nikujuze tu kwamba hakihusiani na jambo lolote lile ambalo linamuhusu Jamila, kwani huyu ndiye anayefanya watu wanashindwa kuwa na maelewano vizuri kwenye mitandao na kuzidi kutengeneza hizi posti na kuziposti kwenye mitandao mingine. Kwa hiyo inaonekana kama huyu ndio source ya kile ambacho kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. So bana, drop comment hapo chini, mlaani huyo jamaa, mwangushie neno, utakomentisha kinoma noma. Bye bye.